Na leo nataka uzijue sifa za wanawake matahira. Unajua tumetofautiana uelewa, tumetofautiana akili, tumetofautiana hekima. Hasa leo napenda kuzungumzia kwa upande wa wanawake. Mwanamke anayevaa minisketi halafu akikaa mahali anahangaika kujiziba magoti, huyo naye utamuita nani jamani? Anayetoa mimba kisha analala na midoli, huyo naye ni tahira. Lakini anayedate na mume wa mtu miaka nenda rudi na kuwakataa wanaotaka kumuoa, huyo naye ni anafananishwa na tahira. Anayeweka nywele bandia, kucha bandia, kope bandia, akiambiwa amependeza anasema asante, huyo naye ni tahira. Mwanamke ambaye hamiliki hata kitanda lakini anataka mwanaume mwenye gari, huyo naye ni tahira. Mwanamke anayemtukana mkwe wa mtu kisa kalazwa guest house na mme wake mara miezi 4 na kudai eti yeye anapendwa, huyo ana sifa za utahira. Mwanamke anakataa kuolewa kisa mwanaume ana elimu ya chini, anataka msomi mwenzie, wakati kila msomi anamchezea na kumwacha, huyo naye ana sifa za utahira. Lakini pia mwanamke anayetoa mimba alafu anakuja kuolewa anaanza kuhangaika kwa waganga na wachungaji kupata mimba, kupata mtoto, huyo naye ana vielelezo vya utahira. Pia kuna mwanamke anayehamia kwa mwanaume bila wazazi wake kumpa ruhusa, halafu akizalishwa na kuachwa anaanza kuwaomba wazazi wamsaidie. Tahira. Na mwingine pia anayesikiliza maneno haya halafu anatukana badala ya kubadilika wakati nimemuelimisha, huyo naye ana dalili za utahira. Unajua iko hivyo, yani wanawake wengi tumetofautiana. Unajua unakuta mtu amevaa mini sketi halafu anahangaika hangaika kuisogeza sogeza wakati amevaa mwenyewe. Utakuta mtu ana nani, yani hii maisha yake ujana anayochezea vibaya, bana, anatoa mimba afu baadaye akija kuingia kwenye ndoa anatafuta watoto, huyo naye unamuita nini? Hajielewi. Umesahau kwamba huko nyuma ulikuwa unachezeaje tumbo lako. Wakati mwingine mtu anatafuta eti mwanaume mwenye elimu ndo amuoe, wakati yupo ambaye hana elimu anampenda kwa dhati na yupo tayari kufanya naye kila kitu. Una date na mume wa mtu alafu mtu akitokea anataka kukuelewa, yani kukuoa unakataa. Hizo ni sifa za nini kama sio utaira? Ngoja nikudokeze kitu kingine. Iko hivi, ndoto nyingi za mabinti wengi ni harusi. Yaani hapa lazima ukubaliane na mimi. Kwanza wanawake wengi sana huwa ndoto zetu ni harusi. Na ukizungumza na wasichana au wanawake ambao hawajaolewa, au unapozungumzia suala la ndoa, yani kwa bahati mbaya sana wengi vichwani mwao huwa inajenga taswira ya harusi. Ukisema ndoa, yeye anawaza lile gauni jeupe au shela lenye mkia mrefu na maids wamelishika huku na huku, unajua yani anawaza suti ya mume wake, gari la kifahari iliyopambwa, sijui wasindikizaji, watoto pale mbele wanamwaga mwaga maua. Anawaza ukumbini, baharini, kupiga picha na mwisho usiku wa honeymoon. Ndio maana wengi wanakazana sana kuchangia harusi za wenzao, kuchangia kadi za wenzao na kushiriki hata kushona sare, ili na yeye kwenye harusi yake wamchangie, asitelekezwe kwenye harusi yake kwamba wengi wahudhurie. Inasikitisha sana kwamba wengi hawafikirii maisha ya ndoa, hawajiulizi maswali ya msingi kama je, niko tayari kuwa mke wa mtu? Je, niko tayari kujidhabihu kwa ajili ya furaha ya mtu mwingine? Je, niko tayari kusalimisha matakwa yangu kufanya matakwa ya mtu mwingine? Je, niko tayari kuwa mama na kulea familia? Je, niko tayari kupigania ndoto za mtu mwingine? Je, niko tayari kuambatana ikibidi kuhama mji ninaopenda na kwenda kuishi nisikopenda ili kutimiza ndoto za mume wangu? Niko tayari kuingia ukoo mwingine na kufanya kuwa ukoo wangu, watu wake wawe wangu na Mungu wawe Mungu wangu? Ikitokea umeolewa na mume wako akapata shida ghafla, mfano ugonjwa, na akashindwa kutunza familia, una mbinu gani mbadala ya kuendesha maisha yenu mpaka atakapopata nguvu na kusimamia tena? Au ndo ile tu unakiri pale kwenye ndoa kwanza kwamba nitakuwa naye kwenye shida na raha, then baadaye akiteleza kidogo tu, akiumwa kidogo tu, unabeba virago vyako unaenda nyumbani, unashindwa kusimamia familia.
Sasa unapowaza mambo ya harusi, natakiwa uwafikirie tena na haya. Je, kitokeo umeolewa na mume wako akapata shida ghafla, na tunajua kabisa mume ndo kichwa cha familia, shida ikamkuta mume, mfano ugonjwa, na akashindwa kutunza familia, kwa sababu ugonjwa ukimpata akiwa hospitali, hata kazi vile vile anasimama. Je, una mbinu gani mbadala ya kuendesha maisha yenu mpaka atakapopata kusimama tena? Una uwezo wa kubeba majukumu kama mama, maana kuzaa ni jukumu lingine kabisa. Una uwezo wa kulea watoto, una uwezo wa kufanya, yani unajua, je, tabia yako vipi? Inafaa kuwa mke wa mtu? Maana unapoingia kwenye ndoa ni ulimwengu mwingine kabisa na ule uliokuwa na kwenye urafiki na huyo mtu wako na kwenye uchumba. Ndoa ni sehemu nyingine, ndoa ni sare nyingine. Je, tabia yako iko vipi? Inafaa kuwa mke wa mtu au unahitaji muda kwanza na uhuru ujirushe, ukichoka ndo tulie uolewe? Kwa ni mambo ya kutafakari. Na kuna ule msemo unasema, nyuma ya kile mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Ukijiangalia wewe, una uwezo wa kumshauri mtu akafanikiwa? Wanamke wako, juhudi zako, unaweza kumshauri mume wako mtarajiwa au mume wako kabisa, unaweza kumshauri kitu na akafanikiwa kutokana na ule msemo wa nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Ye bana. Na hilo tunalipima kwa kuangalia nini ambacho binafsi umefanikisha katika maisha yako. Moja jumlisha moja huzaa mbili. Wewe una moja gani ya kuchanganya na moja aliyo nayo mume wako mkazalisha mafanikio? Au unaenda kuwa mama wa nyumbani na mzigo? Kama mmeungana na kuwa kitu kimoja, basi kila kitu kinatakiwa kiwe kimoja. Mwenzio kadunduliza huku, katoka huku, kaja na hiki, na wewe unatoka huku, mnakuja mnachanganya, maisha yanaenda. Sio mwenzio anahangaika anapata kitu, then analeta nyumbani, umeenda kuhangaika huko, umepata kitu unakitia mfukoni kwa ajili ya mambo yako mengine. Hapana, maisha yaendi hivyo. Mnachanganya, mnazalisha kitu. Ulishwe, uvishwe, upewe kila kitu, wakati hakuna unachozalisha. Nadhani kuna mambo ya maana ya kufanya, kupanga na kujiandaa kabla hujawaza rangi ya harusi, wedding color, keki ya ngazi 7 na hoteli ya kwenda honeymoon. Unajua, so kabla ya kufikiria kwamba oh, harusi yangu nataka iwe hivi hivi, fikiria kwamba hayo mambo mengine, je, una uwezo? Yani muonekano wako unafaa kuitwa mke, tabia zako unafaa kuwa mke wa mtu. Una uwezo gani wa kumshawishi mume akakuelewa, akakuwa kiakili, akakuwa kwenye kimafanikio na mambo mengine kama hayo? Mimi nimemaliza, ila usije tu ukaishia kufurahia harusi na baada ya mwaka kuanza kutafuta washauri wa ndoa. Think before you take a decision. Ndoa ni mpango wa Mungu, usikurupuke katika kuoa ama kuolewa. Mambo yote yanaenda kwa stage, step by step. Jifikirie kwanza ulikotoka, jifikirie kwanza mwenendo wako, fikiria jinsi ulivyo nafaa kuwa mke. Unajua, sio unamtafuta mwanaume ambaye ana mafanikio, mwanaume ambaye ana kazi na elimu yake. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kumiliki lipostiki tu kwenye pochi yako, hauna hata notebook diary kwamba kila muda na note kitu fulani cha katika maisha yangu, vimejaa vipodozi, vimejaa vitu gani. Je, una sifa ya kuitwa mke wewe? Alafu hapo mawazo amekaa kwenye harusi yangu, nataka mametsi wote wawe weupe. Kwenye harusi wangu nataka grooms wote wawe weupe. Wale watoto wanaosimamia nataka, I say think before you take decision. Yaani unataka ufikiri kabla ya, na ndio maana nimeanza kuorodhesha sifa za wanawake ambao huenda wana chembechembe za utahira. Unataka kuolewa na mtu tajiri, unataka kuolewa, yani hautaki kuolewa alafu at the same time una date na mume wa mtu tu. Huyo mume anakuridhisha, mume wa mtu anakuridhisha, mpaka mtu anakuja anataka kupropose kwako, unasema hapana, kisa una date na mume wa mtu. Hivyo hiyo ni akili kweli? Umejipangaje? Je, uko tayari kupigania ndoto zako na za mtu mwingine? Je, uko tayari kuambatana ikibidi kuhama mji, yani kwamba utoke kwa wazazi na kwenda kwa mji mwingine kabisa ambao haukuwahi kutarajia hata kuishi, ili kutimiza ndoto za mume wako? Kwa ni maswali ya kujiuliza kabla hata ya kutake action kwamba okay, nao naingia kwenye ndoa. Mambo kama hayo tunatakiwa tujiulize na tujifikirie kwa makini. Leo nimeongea na wanawake na mabinti, lakini wakati mwingine nitaongea vitu vingi zaidi kuhusiana na love and life. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.